Usiangushe chakula yangu.
Ah, hiyo keroma acha ichungwe. Hiyo keroma ichungwe.
Hiyo keroma ichungwe.
Eh, iko na magidhaa yake.
Kwani unakulanga chakula imelala?
Ah, si hivyo. Unaanza kuitusi bana. Hiyo ni kejeli. Hiyo ni kejeli.
Ama nyinyi ni wale wenye hakuna kutupa chakula?
Ah ah. Like
Hiyo kwanza unataka kunidanganya.
no one knows tomorrow. No, no one knows the next minute.
Oh, the next minute ndio maana sasa umeweka hiyo chakula hivyo.
Ile chakula iko na kazi mingi. Vile naendelea kukaa. Niko na kitu ya kunikeep busy, nitaenda kuumauma. Unaona? Alafu kitu ingine sasa hivi. Ona.
Assurance.
Hiyo ni assurance kwa sitakaa njaa.
Like hata ukikaa kaa tu hivi, like ukichill, hata kama una njaa, bora tu iko una niko na chakula nimeiona.
Eh, bora si exactly.
Niko na chakula.
So hadi kama niko na shughuli ya mimi nadai kupiga. Iko best juu sina stress ya keroma.
Juu ukirudi unajua chakula ishapikwa.
Eh, acha nikuwe na stress ingine lakini nikuwe nimeshiba. Mimi sema kwanza nikiwa na stress natafuta pa chakula sana.
Hai, unajua hii maneno ya addiction niliwaambia ni serious.
Chakula kwa wingi. Unajua unaona ndio hiyo kichwa sasa mimi nataka kuambia aje hiyo kichwa. Hiyo kichwa nataka ukuwe na capacity ya kuhandle hiyo stress. Sitaki ati hiyo stress ikulemee, nadai upigane nayo. Stress haiendi mahali. Wacha nipe tumbo chakula, utaona.
Unajua tumeanza maneno mingi sana. Leo nilikuwa pale mess. Nikasikia mluhya mwingine akisema ati unajua hii baridi. Hii baridi inafanya mtu anasikia njaa haraka. Like,
Oh, nilisikia hiyo voice nilikuwa.
ulikuwa
Nilikuwa alisema aje?
eh,
Eh, na hii baridi.
hii baridi inafanya mtu anasikia mtu anasikia
Hii baridi inafanya watu wanasikia njaa sana.
Ali, like kitu yoyote una associate tu na chakula.
Food must be Mimi nakuanga mimi ni msee wa huko Kitale.
Unajua mimi nakwambianga mimi ni msee wa huko Kitale.
Exactly, na bado food sasa hivi kuna baridi. Lazima kuwe na chakula karibu. Vile Mluhya amesema.
Hata kama nione kama hii sauti hiyo mic yako inafanya, unajua tulianza kuwa oi, hatuja record for real.
Ah, wewe ni fine. For real. Hiyo masaa yote tumerekodi ndani ya
Ah, kuna hapo ulionyesha hii simu.
nilifanya hivi.
Oi. Hapo ile tuanze. Nilikuwa nasikia ukisema wasikuangushie chakula yako.
Ah, chakula inafaa kutunzwa, mbona iangushwe?
Hata kama content content, lakini angalia mahali chakula iko.
Chakula nayo ichungwe. After all, after kupiga hii shughuli bado nadai keroma. Hii wote hadi mwenye atamwaga bado atakuwa anadai. Na kwanza alikula kwanza kabla tuanze session.
Alikuja kwanza, alikuja na njaa yake.
Ah, zuia hiyo part.
Nilimuona, nilimuona, nilimuona sana.
Zuia hiyo part, zuia. Alitest.
Sawa, siku hizi Waluhya ndio hunishangaza.
He was testing my skills. Hakukula kushiba.
Oh, your skills of cooking.
Yeah, alikuwa anataka kusikia kama imepikwa na mgeusa ama aje.
Ule mtu wako ni kama alikuwa na skills mingi sana.
Ai, hiyo story hiyo.
Usilie ndugu yangu.
Ah, zi.
Calm down.
Sasa mi ndo nilikuwa nampea hizo skills mimi. Mi ndo nilikuwa nampea hizo skills.
Calm down, calm down. Yeah. Ulikuwa unaniambia kukua nini? Unajua siku hizi vijana lazima tuji advice. Kuoa na ukiwa umeoa na ukiwa haujaoa ni life gani poa?
Ah, ita depend na wewe mwenyewe msee.
Kuna venye ulinielezea ukaniambia yo yo yo.
Lakini kama hujajipanga usioe.
Eh. Mhm.
Hao watu watakuvuruga msee. They have no mercy.
Nilisikiaga kazi ya bibi ni kukutuliza ukiwa umechanganyikiwa na kukuchanganya
Ukiwa umetulia, exactly.
ukiwa umetulia. Ni sawa, lakini
Lakini sasa kuna wenye wana mix. Bado ukiwa umechanganyikiwa wanakuchanganya tena. Hawakutulizi, unaona? That is the worst part.
Hiyo ni crazy, hiyo ni crazy. By the way, karibu huko.
Hii ni shirt ingine karibu huku KTown. Hii ni shirt ingine tulitoanga kitambo. Ilikuwa inaitwa KTown Minisode. Na naona wewe ni fan wa Chelsea.
Siku zote, siku zote.
Siku zombo.
Siku zote. Siku zombo.
Siku zombo. Jana Manchester tulishinda. Jana ama ni leo asubuhi jamani?
Mmetandika timu ndogo Bournemouth, mnazunguka na jezi kila mahali.
Jezi, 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 jezi kidogo.
Lakini yangu unajua tangu we became the world champions sijatoa. Si unaona hadi imeanza kufade color.
Nilikwambia mimi hakuna venye nitachukia Chelsea.
Unanionanga nayo daily.
Hakuna venye nitachukia Chelsea.
Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Hakuna venye nitachukia Chelsea kwa sababu kwa sababu my girlfriend is a Chelsea fan.
Blues all the way. London is blue, Africa is blue, hata kama tuko black.
My mother is a Chelsea fan. My grandmother is a Chelsea fan. My alikuwanga a Chelsea fan.
Your fans are Chelsea fans.
My girlfriends are Chelsea. Totally Chelsea ni timu ya madem. Sasa siwezi kukataa like imagine Chelsea ikipigwa, hapana.
So you are disgusting yourself. Hapana, hapana.
Imagine Chelsea ikipigwa, wasichana wenye watakuwa wamekasirika. I need kubembeleza hao wasichana.
How many souls do you have to comfort that night?
Hey, that's right, because even my sister, my younger sister is a Chelsea fan. So hivyo pia ni mzuri.
I can relate.
Una relate?
Hey. Sasa, lakini sasa uzuri bado Man U inakuanga na, si unaelewa?
Poa. Hey, Manchester walai. Mi nilisema hata football is an energy taking sports, like una invest, unanunua jezi kama saa hii, like ka saa hii nilikuwa nasema nisiponunuliwa jezi, by the way, nisiponunuliwa jezi.
Ah, tennis. Si unaona sasa?
Wewe unanunuliwa jezi?
Unaona sasa vile unateseka sasa.
Ah, wewe unanunuliwa jezi?
Sana nunuliwa na nani na unanunua sana.
Kama hii mi nilijinunulia last time.
Exactly, hadi mimi najinunulianga. I'm about to buy the other one. Ngojea ni nataka kuishika by the.
Unataka kununua tu, wewe urelate wa mtu anakununulia jezi ni nini?
Eh. Ah, ako wapi? Si ndio nimekuambia hao watu wanakuchanganya msee. Hao watu si rahisi. After all wao wanakaa, huyu mtu anaweza hata mnaweza achana akaa hivyo amue tu kukuja tu kukushtua. Akuvuruga kuvuruga kuvuruga alafu apotee tena.
Mi huona hadi watu wengine wakibanja like maneno ya ndoa inasumbua. Kwa kina ndoa, mwingine anakuambia oh, ati ndoa ni kuvumiliana.
Ai. Ati huku kwa kina ndoa msikuje, walai huku kwa kina ndoa msikuje. Ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ni kuvumiliana.
Imagine una
Na unavumilia hadi unafika mwisho. Nataka kuwa lakini sasa I recommend
hiyo ni crazy. Mi siwezi achana, siwezi amua kuvumilia.
I recommend ndoa June, July, August. Ikienda sana September.
Hey, hii baridi jamani.
Baridi msee.
Unalala hivi usiku ukigeuka side ingine ya kitanda ni kubaridi. Unashangaa kwani ni nini ilikuwa.
Hai, unaona unapata unalala hadi ile design ukijaribu kugeuka hivi hiyo mahali unageuka ni kama umelalia fridge, so unarudi to the last position hapo tu, yani unalala hiyo mahali yenye ni warm.
Eh, hapo hapo tu unalala la side moja hivi walilio juu kinini juu ukigeuka hivi.
Eh, si haiwezi kabisa, haiwezi hadi kugeuka, so inabidi umeng'ang'ana.
Sawa. Sawa tu, afadhali kung'ang'ana hivyo kuliko kukuja na mtu ataanza kukusumbua hapa. Naona videographer
Ah, lakini
videographer ni nini?
anafurahia kazi yake, anafurahia kazi yake. Boys ameshiba, hana stress.
By the way, hii job kuna vitu mingi usipishane nayo. Wewe furahia tu mahali huko na unaenjoy hiyo part ya moment ukitulia.
Eh,
Like kama huyu
take every moment to be happy. Sad moments create themselves, man.
kama huyu videographer wetu anang'ang'ana.
Anajibamba jua, okay.
Hata yeye anajua anarekoda kitu hakuna, lakini iko tu sawa.
Azizi, azizi. Kila kitu iko best.
Support wasanii. Hii ndio kitu ingine mimi huambia wasee. Usikue hapa oh Ondiek, oh Ondiek, oh Ondiek, oh Ondiek. Oh, hapa ulisema wewe ni mnini kwanza? Kwanza tuambie mnasalimiananga aje huko kwenu? Ni Wasindata ama ni aje?
Hapana, hiyo sasa unaanza ni ya Wataita.
Wasindata ni Wataita.
Wana
Ah. Nzioki
Watindata ni ya Wakamba, si
Hebu eka mic hapa, eka mic. Wakawa ni aje unajua?
Wakamba ni utindi hata.
Tindi hata.
Utindi hata.
Otindi hata. Alafu mtu anajibu nesa.
Nesa.
Otindi hata na kama nikamdem hivi.
Ah, si una
Juu nasikia nataka kuinvest huko.
Nataka kuinvest huko. Usinichekelee by the way.
Ah ah.
Usinichekelee.
Si ati ni lakini si unapata kuna national language Kiswahili.
Ah, oh, tusiende maneno ya tribalism.
Hiyo ingine ni yenu wewe na yeye ndo anafaa kuwa anakufunza.
Unataka
Sasa mimi nitakushoaje sasa ati
Ako wapi kwanza yeye?
sasa ni bidii yako umesema unataka kuinvest hiyo pande.
Walai, by the way, ukipata Wakamba kama wawili hivi wasichana wakufanyie place kazi, rada yako inaweza kuwa iko fiti sana. Like kama kwa ka club hivi ama ka Wine and Spirit, tukamba tuwili hivi tunakuchezea ile
Si ndio? Makastoma wote ni wako, customer wote ni wako.
wesele kungulu kwangala kungulu kwangala.
Tajiri, maskini, hawapigii.
Ah, tajiri ala huko mlima wa Nzamba ama sijui ni wapi huko mlima fulani huko tuliendanga Usweni. Ukiwa unaambiwa sasa kukatikia hapa lakini walai uchawi ni real. Mimi nakwambiaga niliaiona bendera inapepea bila miti bila kamba.
Mbona?
Walai with my
Ah, zi, zi, hapo nao umeanza kunichocha.
walai sikuchochi hivi like ina upepo like kwa gate.
So ilikuwa inapepea side gani? So kuna side moja inapepea na side ingine haipepei. Juu lazima kunafaa kuwa na kitu inashikilia. Ama inapepea yote?
Iko kwa gate hivi sasa like iko tu juu ya hewa inafanya fanya hivi. Inafanya fanya hivi. Kitambaa peke yake. Kitambaa ya white.
Ah, zi.
Tukaambiwa sasa huyu ni leader wa hao wachawi kwa hii kijiji. Kwa hii kijiji huyu ndio. Wallahi wallahi I can ni venye sasa kuuliza huyo msee mwenye tulikuwa naye kwa gari akaniambia hii vitu hawaongeleangi hapa. Hii vitu hivi nyamaza
Away from the site. No, usiongelee kwa scene.
usiongelee hapo.
Usiongelee kwa scene. Lakini mi bado sija zi, zi.
Wewe ume experience? Haujai experience ati and
Hizo maneno za uchawi. Uchawi iko.
hata nyuki hujai patana na nyuki
Ah, zi, zi, zi. Me I stay to my lane, man. Wewe ukienda ukianza kukrosiana na watu hizo vitu zitakupata.
ama ukianza kubelieve?
Believe na pia ukienda ukikuwa mchokozi mchokozi. Kila mtu ako na nini? Ako na different ways zake za kujiprotect.
Videographer ako na maneno.
Kuna mtu awezani na vita ya mkono ati nini. Yeye anajiprotect spiritually.
Sasa wewe unajiprotect na nini?
Huyo mtu ukimguza, yangu ni physical.
Yako ni unajua mtu Ah, una believe God?
Spiritually I got God. Mungu yuko.
Mi za zingine oh, wonder.
Let's not talk about religion, but Mungu yuko.
Ah, si ati religion. Mi naweza sema like najua tu kuna kitu iko place enye iko na nguvu. Enye iko na nguvu, enye iko na nini, enye iko inaweza ua, inaweza fanya nini, lakini I don't believe that God ati hey, this is very controversial. Ati God is good ati that much. Najua tu ni ki supernatural thing enye usipofanya venye inasema itaku fuck up, itaku fuck up. Iliwa wasee hivyo ndio mi naweza believe na inafaa wasee waogope hiyo shit juu hakuna msee ameiona.
Lakini hii kitu, you know we are talking about God. Eh?
Ukiongea hata uongee Kiingereza huwezi nidanganya.
By the way, tunaongea about Mungu. But shida ni kila mtu njia yake ya kucommunicate na Mungu. Hapo ndipo tunakujanga kuconfuse. Unaona? Kuko na njia ya Christianity.
Tumeshaelewana kwanza, hii kitu iko, kuna kitu yenye ni kiko na kinguvu.
Exactly. So kila mtu ako na njia yake ya kufika kwa
Hii shit iko ya kufika hapo. Na hii kitu ni moja, si ati nini wewe uko na yako, mimi niko na yangu.
Hii kitu ni moja, but who knows that?
Hey, juu hey, za zingine kaa watu wetu huko ushago wamedanganywa, wanaambiwa tu leta sadaka, leta kile kidogo ulicho nacho, leta kile kidogo ulicho nacho.
Juu na wame believe in that. Unaona?
Sasa hata ukipata 70 bob, 150, 130 hivyo.
Wamepatana na mwanabiashara. Hiyo sasa inakuwa ni biashara. Lakini zote ni biashara bado. Unaona hapa katikati kuna mabrokers. Hapa katikati kuna mabrokers, unaona? Kwa kila njia kuna mabrokers. Hao mabrokers lazima wakule kitu juu unataka wakule watu na wafanye brokerness saa ngapi?
Lakini Kenya mimi naweza sema maneno ya God bana.
Ni vile wana exaggerate.
Sasa hata kutoa sadaka imekuwa risk. Unaweza toa tu sadaka huku Kitale tu uweke sadaka yako 1,000 yako mark.
Alafu uende kwa klabu jioni.
Na uipate huko, upate kwa bukla.
Utaipata huko tu Forbes. Utaiona tu huko Forbes tu imetulia tu.
Ngori.
Ile tawa yako yenye ulitoa saa.
Ah, hiyo sasa ni
Like hata wamemanipulate wazazi. Afadhali hata sisi ya huyu mwenyewe tawa yako unaipata. Unapata like mama yako, babako, shosho yako like
hawajui.
like akili yake yote anavuna mahindi yote akipeleka kwa church, unashangaa like that's crazy bana.
Alafu mzungu ona mzungu alituambia yani usifikirie hivyo vingine.
We leta tu
We leta tu. Ukianza kufikiria kuhusu mali inaenda ni mbaya, utachomwa na moto.
mali naenda tutakuchoma wewe.
Utachomwa na moto. Unajua moto ya jehanamu venye inakaa. So unapata hadi wakisikia ati mchungaji alipatikana, wanaanza kumtetea.
Haya. Mchungaji alipatikana, wachungaji kwanza wanakuwa na scandal zingine interesting.
Wanaanza kutetea. Na unaweza pata amepatikana place ingine yenye ukifikiria hapa nao ni pesa imetumika. Huyu msee ametumia do kwa kitambo atumie hii njia ya kufika hapa. Ametumia do, ni do ya kina nani?
Mi kitambo nilikuwa nataka kuwa mchungaji. Kitambo nilikuwa nataka kuwa mchungaji. Videographer naona anasema imebaki dakika 2. Sijui tujimarket kwanza. Unajua bala hapa hii ndio ile part ya unakaa kaa hivi vizuri, mama anaweza kuona mahali akufanyisha harusi kama ya nani.
Kijana Patelo.
Akupatelo.
Ah, kuna venye umesema.
Lakini by the way, hapa ni ile part ya wewe enda hapo kwa YouTube channel hapo unafinya hii kipindi by the way ilikuwa imekawia ndio imerudi.
Kitale, Kitale.
Na by the way hata si Kitale, sasa hii tuna speak off, unaona tuiite aje? Acha tuiache hanging. Like next time tukikuja this shit tunakuja na another name of this shit.
Tutakuja na hiyo another name.
Meanwhile bana we are out hapa.
Subscribe, like, kila kitu, comment, share.
Hey. Sawa sawa, venye boys amesema hapo. Anaitwa Nzioki ama unajisemea jina yako? Jina ya usanii ni gani?
Hapo kwa usanii tutaongelea siku ingine. For the meantime, ni Nzioki.
Hata mimi niseme jina ya usanii. Unajua hii msanii. Support msanii bana, YouTube channel hapo KTown Podcast. Lakini hii si KTown Podcast. Channel ni Kitale Media. Tuko na catalog mbili ya KTown Podcast na hii KTown Minisode. Yo, go follow hapa Ondiek on Instagram, Mkisii Mjanja on Facebook, on TikTok tuko na channel pia inaitwa Kitale Media. Yo, we are out bana. Oh, videographer, good work.